Emmanuel Omare licha ya hali yake ya kupooza kwa ubongo hajakata tamaa maishani. Anaandika diwani za mashairi ili kuwaliwaza wanaoonekana kukata tamaa maishani. Collins Shitiabayi alikutana naye, hapa taarifa yake.
Kama ningejua ni wimbo ya wengi, wengi waliofeli wangeipenda. Kila mtu amepewa nafasi sawa, saa 24 kwa siku, saa 68 kwa wiki, saa 744 kwa mwezi, 8760 kwa mwaka. Je, unatumiaje wakati wako? Hayo siyo maneno yangu, bali ni mistari inayopatikana katika kitabu chake Emmanuel Omare. Licha ya kuishi na hali ya kupooza kwa ubongo, Omare hajakata tamaa. Ni mwandishi wa diwani za mashairi. Ni hatua inayomsaidia kutimiza ndoto yake maishani na pia akiwa na matumaini ya kupata riziki kutokana na uandishi na kugani mashairi. Ni mbunifu aliyepenyeza kingo za hali yake na hata kuwaliwaza wengi.
Maisha yangu mingi ni ya kutia mtu moyo, mengine ni ya mapenzi hivi hivi, mengine maisha ambayo mimi mwenyewe napitia.
Licha ya kujikakamua na kuonesha kazi nzuri, Omare anakabiliwa na changamoto si haba katika fani hii ya uandishi.
Kwanza kupata mtu wa kutoa nakala ni shida. Kitu ya pili pesa za kutoa nakala ni shida.
Omare alizaliwa mwaka 1997 akiwa na maradhi hayo ya kupooza ubongo, ambapo alianza kuzungumza na kutembea akiwa na umri wa miaka 5. Hii ni baada ya familia yake kusaka huduma za afya katika hospitali mbalimbali. Ni familia inayojivunia kipaji chake, mara nyingi humpa usaidizi na motisha.
Akipata publisher itamsaidia aendelee kuandika. So hiyo kupata publisher, alafu watu wengine akiwapelekea hicho kitabu chake kuuza, wanaona kama si yeye ameandika na wanaona kama kichwa yake si mzuri.
Wataalamu wa afya wanasema asilimia kubwa ya wanaoishi na tatizo la kupooza kwa ubongo wanakabiliwa na hali ngumu ya kujikimu maishani. Hii ni kutokana na kuchelewa kupata matibabu kwa wakati unaofaa. Emmanuel anasema kwamba kulemewa sio kutoweza, na uandishi wa vitabu vyake haitasaidia tu kizazi cha sasa bali pia kizazi cha kesho. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.